Niendelee kuwaomba wananchi wa Arusha waendelee kubaki watulivu kama walivyokuwa watulivu wakati wote wa upigaji wa kura, waendelee kuvumiliana kwa sababu kila kitu kinahitaji kuvumiliana. Tuhakikishe kwamba tunamaliza uchaguzi, tuendelee na maisha ya kawaida. Na kama tulivyosema tangu tulipoanza zoezi hili la upigaji la uchaguzi mwaka wa 2020, tulisema mwaka huu lazima uchaguzi wetu uwe huru na haki, na tuhakikishe kwamba kuna utulivu Arusha, hakuna vurugu, hakuna fujo, hakuna nini. Mimi kama msimamizi wa uchaguzi jimbo hili nawashukuru sana wananchi wa Arusha. Tangu tuliposema tumewashirikisha viongozi wa dini, tumewashirikisha wazee maarufu na wazee wa maboma, maana Arusha kuna wazee wa boma. Wote wametuunga mkono na tunaona kabisa kabisa dhahiri kwamba uchaguzi wetu sasa utaisha vizuri. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote kutii maelekezo ya serikali, maelekezo ya tume kwamba unapomaliza kupiga kura nenda nyumbani. Hakuna sheria ya mita 100, mita 200, mita si 300. Ukipiga kura rudi nyumbani, kwa sababu kila chama kwa mujibu wa mwongozo wa tume kinatakiwa sasa kilete mtu wa kuwakilisha kwenye kituo cha kujumlisha kura. Kwa hiyo tunatarajia wale ndio mmewaamini na ndio watakao kuwepo na ndio watatuambia kama kuna jambo lingine lolote. Lakini tunawashukuru sana kwa sababu mambo yamekwenda vizuri. Hapa tulipo ni VETA Njiro Arusha, ambapo tutafanya majumuisho leo ya matokeo yote ya ubunge na urais katika jimbo letu la Arusha mjini. Tumeanza uchaguzi vizuri kabisa asubuhi, tumeanza na kamvua kidogo manyunyu maeneo mengi, na tulianza vizuri, vituo vyetu vyote vilifunguliwa muda ambao ulitakiwa, na tumeendelea vizuri mpaka saa 7 mchana ya leo katika jimbo letu la Arusha mjini. Tuseme kwamba vituo vyote vilikuwa vinafanya kazi vizuri, na yale makundi makubwa, yani kwa maana kwamba mistari iliyokuwa mirefu tangu asubuhi yote ilikuwa imekwisha. Na tunashukuru sana kwa sababu zoezi la upigaji kura katika jimbo letu la Arusha mjini leo limefanyika vizuri kwa utulivu, kwa amani, na wale wote ambao wamepata fursa ya kupiga kura wamesema kwamba kwa kweli utaratibu uliokuwa umewekwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ulikuwa umekwenda vizuri, kwa sababu watu ni wachache kwanza, lakini watoa huduma wenyewe kwa maana ya msimamizi wa kituo, msimamizi namba 1 na msimamizi namba 2 pamoja na karani mwongozaji, wote walikuwa wanatenda kazi zao vizuri kabisa. Lakini vifaa vyote vilikuwepo kwenye vituo vya kupigia kura, na usaidizi kwa walemavu, kwa wazee, kwa kina mama wajawazito, na wenyewe ulikuwa ni wa uhakika kabisa. Pengine leo au kesho, kutegemeana na kura zitakavyokuwa zinafika kwenye kituo hiki. Lakini kama nilivyosema kwamba kama tumeweza kupiga kura na tumemaliza mapema, maana kila kituo kina watu 150 tu, hawazidi. Na kama ni hivyo basi tunatarajia si muda mrefu tutaanza kupokea hapa masanduku na kura pamoja na fomu zote ambazo zinatakiwa kwa ajili ya matangazo ya matokeo hayo. Kwa hiyo itategemea na speed itakavyokuja, na kama itakwenda kama tulivyopanga. Kila kata ina magari matatu, kila kata kuja hapa. Na magari yetu ni mazuri, na naona barabara nyingi ni nzuri, ni za lami kufika hapa, kwa hiyo hakutakuwa na shida aina yoyote. Kwa hiyo tunatarajia kuanzia saa 1:30 hapa tutaanza kuhesabu, tutaanza majumuisho, kwa sababu tunatarajia tuwe tumepokea kila kitu kutoka kwenye vituo vyetu.